Naitwa Mhandisi Mohamed Besta na ni mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara nchini, yani TANROADS. Leo hii hapa katika chuo chetu cha usafirishaji, yani National Institute of Transport, tumezindua bodi shirikishi ya kituo cha ubora wa usalama wa barabarani, Regional Center of Excellence on Road Safety. Kituo hiki ni kituo muhimu sana ambacho tumekianzisha ili kuimarisha hali ya usalama barabarani nchini na kutoa weledi sio tu kwa wataalamu, lakini vile vile kuweka mipango ambayo itasaidia umma kuimarisha usalama barabarani. Kituo hiki ni kituo muhimu sana katika nchi yetu, lakini vile vile katika ukanda huu Afrika Mashariki, lakini vile vile ukanda wa kusini mwa Afrika, ambacho kitatoa umahiri katika nyanja mbalimbali zinazohusu usalama barabarani. Itajenga uwezo wa wataalamu, lakini vile vile itafanya tafiti pamoja na kuweka mikakati itakayosaidia kujenga uwezo wa wataalamu wetu pamoja na kutoa maamuzi, yani kufanya decision, inaitwa decision making kwa kutumia takwimu, yani tunaita data driven decision making, ambayo itaisaidia nchi yetu katika kukabiliana na majanga ya usalama barabarani ambayo yamekuwa yakichukua maisha ya watu wengi sana. Na katika kutekeleza hili katika kituo chetu tunajielekeza katika kutekeleza yale maazimio ya kimataifa yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa ambayo ni maamuzi muhimu sana ambayo dunia nzima inayafuata na hivyo kuweza kuimarisha usalama barabarani nchini.
Mimi naitwa Prosper Mgaya, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kituo hiki kimeanzishwa kupitia mradi wa ufadhili wa African Development Bank na ni mkakati wa serikali wa kujitahidi au kuhakikisha kwamba tunapambana na janga hili la ajali barabarani. Sasa tunapozungumzia ni Regional Center of Excellence, tuna maana kwamba hiki ni kituo ambacho kitashughulikia mambo ya usalama barabarani wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni kituo ambacho kitafanya pamoja na mambo mengine, kitafanya utafiti, kitatoa mafunzo, lakini pia kitatoa ushauri elekezi na kufanya awareness au kufanya promotion programs ambazo zitasaidia Watanzania au watumiaji wa barabara katika hizi nchi zote za Afrika Mashariki kuwa na uelewa wa jinsi ya matumizi sahihi ya barabarani. Lakini tusiseme tu watumiaji wa barabara, ni kituo ambacho kitaanza kuiangalia barabara kutoka kwenye kuhakikisha ina ubora au inaangalia usalama barabarani kuanzia kwenye hatua ya usanifu, alafu ujenzi mpaka utumiaji. Sasa hii ni kitu ambacho ni kikubwa ambacho kitakuwa kinafanyika na hiki kituo cha umahiri ambako kiko hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.
Naitwa Mhandisi Kashinde Musa, ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa mazingira kutoka Wizara ya Ujenzi na pia ni mwenyekiti wa bodi iliyozinduliwa leo, Consortium Board. Sasa sisi kama bodi tutajitahidi kuhakikisha kwamba changamoto tulionayo duniani, Afrika, lakini pia na Tanzania ya kuwa na janga la ajali tunaipunguza kwa sehemu kubwa sana kupitia ushauri mbalimbali katika bodi, na tutajielekeza zaidi kujikita kwenye masuala ya teknolojia kwa sababu taarifa zinaonyesha ajali za barabarani kwa asilimia kubwa zinasababishwa na vyanzo vikuu vitatu. Cha kwanza ni ubovu wa miundombinu ya barabara, lakini cha pili ni ubovu wa vyombo vya moto, na cha tatu ambacho ndo kinashika asilimia kubwa ni human behavior, ambayo kwa nchi ya Tanzania kulingana na study iliyofanywa mwaka 2007 na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kampuni ya Biko iliyoko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inaonyesha kwamba vyanzo vikuu vya ajali barabarani kwa asilimia kubwa inachangiwa na human behavior kwa asilimia 76.1. Sasa ili kuweza kuicontrol hiyo au kuikabu ni kujikita kwenye mwelekeo wa teknolojia. Utakumbuka kwamba hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisikitika sana kuhusiana na ajali zinazoendelea kutokea na amekuwa akihamasisha sana tujikite kwenye uelekeo wa teknolojia. Sasa na sisi kama bodi tutajitahidi sana kutoa ushauri kwa kujielekeza kwenye matumizi ya teknolojia ili tuweze kuzipunguza hizi ajali za barabarani. Lakini utendaji kazi wetu utakuwa ni shirikishi na jumuishi, na utaona katika wajumbe wa bodi wametoka taasisi mbalimbali ambazo zinadili na masuala ya usalama barabarani. TANROADS yumo, LATRA yumo, Wizara ya Ujenzi yumo na taasisi nyingine nyingine ikiwepo Wizara ya Afya.
Sasa hawa ni wadau muhimu sana, kuanzia kwenye pointi ya kucollect data, bila kumsahau jeshi la polisi naye yumo, kuanzia kwenye stage ya kucollect crash data, twende kuzi plan, kuzi analyze, to plan, alafu tushauri nini kiweze kufanyika ili tuweze kupunguza hizi ajali. Tuna imani kwamba bodi yetu itasimama kikamilifu ili tuendane na miongozo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ya kuweza kupunguza ajali za barabarani kwa 50% ifikapo mwaka 2030.